Baba kuhani, pana muujiza hapa.
Ehe.
Huyu kaka anasema alipata ajali ni muda mrefu, ikapelekea mgongo wake kuvulia damu.
Ehe. Mgongo kuvilia damu.
Ndiyo.
Ehe.
Mwaka huu mwezi wa kwanza alienda kutoa ile damu iliyovulia mgongoni.
Akaenda kutolewa hospitalini kwa operation.
Ndiyo. Ndiyo.
Ehe.
Lakini ile mgongo wake bado uliendelea kumtesa sana.
Ehe.
Leo uliposema kwamba kila mtu akigusa panapomuuma, anasema anasikia moto unaingia kwenye mgongo.
Eh. Akasikia moto unapita kwenye mgongo.
Ndiyo.
Ehe.
Ghafla anaona mgongo umeacha kuuma na goti lake pia amepona.
Eh. Kapona kabisa.
Amepona kabisa.
Anasikia vizuri kabisa.
Ni mzima kabisa.
Kwa nini makofi yako ni machache popote ulipo? Mpe Yesu utukufu kwa makofi makubwa, kwa sababu bado anaendelea na kazi.
Yes. Amen.
Na we ulioko kwenye kiti mwambie Yesu, leo naondoka kwenye utumwa.
Yes.
Piga sauti, sema leo lazima niondoke kwenye utumwa.
Leo lazima ondoke kwenye utumwa.
Unaitwa nani?
Naitwa Felix.
Eh?
Felix.
Unaitwa?
Felix.
Unaitwa?
Felix.
Feti.
Felix.
Felix.
Ndio.
Felix, hebu niambie ni nini ambacho kilikuwa kinakusumbua na hapa Yesu amefanya nini?
Mwaka juzi nilipata ajali katika maeneo ya kazi, gari ilianguka na damu ilipelekea kuvilia mgongoni.
Ehe.
Sasa mwaka huu mwezi wa kwanza nimeenda kutoa damu mgongoni.
Tumboni, mgongoni.
Mgongoni, mgongoni.
Ehe.
Na hata leo wakati nimekuja hata kukaa nilikuwa siwezi kukaa vizuri.
Ulikuwa huwezi kukaa.
Mgongo ulikuwa na maumivu makali sana.
Mgongo unauma sana. Ehe.
Lakini baada ya maombi sisikii maumivu tena, na hata goti pia sisikii maumivu.
Manake na goti nalo lilikuwa na matatizo. Umesikia tu moto unapita.
Moto unapita basi.
Baada ya moto manake magonjwa na maumivu yamepotea.
Ndio baba.
Yesu Kristo amekuponya na amalize na matatizo yote yaliyosalia kwenye maisha yako yasirudi
Yes. Tena.
Yes.
Mwingine?
Baba, pana muujiza hapa.
Ehe.
Huyu dada anasema alikuwa anasumbuliwa na uvimbe sehemu za siri, na ule uvimbe ukazaa nyama ambazo ziliota sehemu za siri.
Ndio. Ndio.
Lakini wakati maombi yanaendelea hapa, alikuwa amegusa kwenye maumbile yake sehemu za siri, zile nyama zimepotea na ule uvimbe wote umepotea.
Ehe. Ndio. Yaani nyama zimepotea na uvimbe moja kwa moja. Na sasa hivi ni mzima kabisa.
Amen. Amen.
Pigia Yesu makofi makubwa popote pale ulipo. Unaitwa nani?
Rehema Musa.
Unaitwa
Rehema Musa.
Rehema Musa.
Ndio.
Ehe, ulikuwa unasumbuliwa na uvimbe kwa muda gani?
Nilipopata tu kazi ndo likatokea hilo tatizo mwezi.
Manake ni ulipata kazi, baada ya kupata kazi ndio ukapata huo uvimbe.
Ndio. Ndio.
Na hiyo kazi uliipata muda gani?
Sasa hivi shatimiza mwezi na wiki.
Ni mwezi mmoja na wiki moja.
Ndio.
Kwa hiyo umekaa na huo uvimbe kwa mwezi mmoja na wiki moja.
Ndio.
Lakini unashangazwa sasa baada ya maombi umepotea.
Ndio.
Na hizo nyama zilizokuwa zimeota na zenyewe zimepotea.
Hazipo.
Hazipo tena. Yesu Kristo aliyemaliza uvimbe katika mwili wako atamaliza na matatizo yaliyosalia na yasirudi tena.
Amen.
Ehe.
Baba, kuna muujiza mwingine hapa pia.
Ehe.
Huyu mzee anasema alikuwa anasumbuliwa na sikio.
Ndio.
Alikuwa kusikia sikio lake la upande wa kushoto kwa zaidi ya miaka miwili.
Ndio. Ehe.
Lakini wakati maombi yanaendelea, aligusa upande ambao sikio lilikuwa lisikii kwa miaka miwili.
Eh. Ehe.
Ameona limezibuka na anasikia kila kitu kinachoendelea hapa.
Masikio yote yanasikia sasa hivi.
Yote yamefunguka.
Jamani, mnamchelewesha Yesu kumpigia makofi.
Yes.
Hebu mpe utukufu kwa kelele nyingi na makofi ya kutosha sana.
Yes.
Unaitwa nani?
Naitwa Good Luck.
Yes.
Eh?
Naitwa Good Luck.
Good luck.
Naam.
Good luck, umekuwa na tatizo la sikio kwa muda gani?
Miaka 2 sasa sikio langu
Limekuwa lisikii limeziba kabisa.
limeziba, hapo usiku linakuwa na kelele sana.
Linapiga kelele. Sasa nini kimetokea baada ya maombi haya?
Baada ya maombi naona sasa hivi limezibuka tu, naona sasa hivi nasikia vizuri.
Unasikia vizuri kabisa. Hebu ongeza tena makofi kwa Yesu popote ulipo.
Yes.
Yesu Kristo aliyekuponya sikio amalize na matatizo yote yaliyosalia na yasirudi tena.
Yes. 10.
Ehe.
Kwani kuna dada yuko hapa ametokea Arusha, anasema amesumbuliwa na moyo ndani ya miaka minne.
Ndio. Moyo miaka 4.
Miaka minne.
Ehe.
Jumanne akawa amefika Dar es Salaam, akaenda kuonana na daktari, akaandikiwa kwamba akapime vipimo vya moyo.
Ndio. Ehe. Ndio.
Anasema jana ameenda Moi, alipopimwa akaambiwa kwamba moyo wake una shimo, una shimo, kwa inabidi afanyiwe operation.
Ehe. Moyo una shimo. Ehe. Ndio.
Lakini anasema leo amekuja hapa madhabahuni, hilo tatizo la moyo lilikuwa linampelekea kuwa na maumivu makali upande wa kushoto.
Ehe. Ehe.
Amefika hapa sasa hivi ulivyokuwa nasema kila mtu ashike mahali palipo na tatizo, yeye akawa ameshika upande wa moyo.
Ndio. Ehe.
Ghafla akasikia maumivu makali sana, lakini baada ya hapo maombi tu yalipomalizika hasikii maumivu tena na amepona kabisa.
Ehe. Eh. Eh. Eh.
Anasema yuko mzima, yote yamepotea.
Maumivu yamepotea. Yesu ameziba tundu la moyo.
Ndio.
Pigia tena makofi popote pale ulipo. Unaitwa nani?
Naitwa Sia.
Yes.
Unaitwa nani?
Sia.
Eh?
Naitwa Sia.
Unaitwa Sia.
Ndio.
Sia, umesumbuliwa na tatizo la moyo kwa miaka mingapi?
4.
Miaka 4. Leo Yesu amekuponya baada tu ya maombi haya.
Ndio.
Uko mzima kabisa.
Ndio.
Yesu aliyekuponya tatizo la moyo aondoe na matatizo yote yaliyosalia na yasirudi tena. Tuendelee.
Kuhani, kuna muujiza hapa.
Ehe.
Tuna ugeni kutoka Tanga Handeni.
Ehe.
Kuna baba yuko hapa mwaka 2022 alifika Ngomeni akachukua kadi akaondoka nayo.
Ehe. Ndio. Eh. Ndio.
Kufika nyumbani akatulia na hii kadi.
Ehe.
Cha ajabu siku zilivyozidi kwenda, siku moja akiwa amekaa hajalala, amekaa sebleni kwake, akaisikia sauti inamwambia rudisha kadi yangu.
Ehe. Eh. Ehe. Ndio.
Akitizama kushoto na kulia haoni mtu yoyote.
Haoni mtu.
Akasimama kwa sababu huyu ni Masai, akaona labda amevamiwa.
Ehe. Ndio.
Akasikia tena sauti kwa mara ya pili, kwa umechukua kadi yangu, kama hutaki kukamilisha irudishe madhabahuni.
Eh. Ehe. Ehe. Ndio.
Akashupaza shingo.
Eh.
Ikaja tena sauti ya tatu.
Ehe.
Alivyoona sauti imezidi, akaamua kufunga safari.
Eh. Ehe.
Hivi tunavyozungumza, amesimama katika madhabahu hii, anasema hii hela inanitesa, naomba kuhani achukue mzigo wake.
Eh. Ehe. Ngomeni hakuna Mungu bubu wala Mungu kiziwi. Ni Mungu anayezungumza na lazima azungumze na wewe leo hii. Masai, unaitwa nani?
Naitwa Songoli Simanga.
Eh?
Wakati nafanya biashara, mimi ni mfanya biashara mkubwa sana. Kifanya biashara ya machinga, lakini biashara yangu anatoka sana.
Fanya biashara mkubwa sana.
Sasa na watu wanatapeli kwa njia za simu, za njia za mdomo.
Ehe. Ehe.
Pesa zangu kipata milioni 30, milioni 20, nashangaa hela hamna, imekwenda. Na kinunua mang'ombe, ng'ombe anashangaa ng'ombe imekufa, kesi kesi, nashangaa maisha tu anabangabangaika tu.
Umekwenda. Eh. Ehe.
Wakati kuja kama tarehe 2022 mwezi wa 4, nimefika ngome ya Yesu hapo.
Eh. Ehe.
Wakati kufika kakangu ameninyosha akasema njoo kafuate mponyaji hapo. Wakati kuja kufuata mponyaji alikuwa anaumwa mwili yote mpaka anachoka.
Ulikuwa mgonjwa sana.
Mgonjwa sana. Na hata biashara alikuwa haendi.
Ehe. Ehe.
Mpaka akikaa nyumbani anasema marafiki, kwa nini wewe unafanya hivi? Mimi najua Wamasai ndio walikuwa wameenda kwa waganga, nimesema kwa nini?
Sasa baada ya kuja kwenye maombi,
Biashara nyingi
ndio sasa ukaombewa, ukachukua na kadi.
akaja kuombewa, lakini
Eh?
nimekaa milangoni pale, alikuwa sijui utaratibu hapo. Ile siku wakati napewa watu mafuta ya kudondoshea kuwa magonjwa sugu. Nimekaa tu pale, kakangu akaja asubuhi akaja kununulia mafuta 35,000, akaenda naye. Kifika naye nyumbani akapaka yale mafuta na ile maji ya siku 7 ya kuoga ya siku 7, akatoa magorori kama sahabu, magori nyingi, moyo
Ndani ya mwili wake vikatoka vitu.
vitu mwenye haja kubwa kujisaidia.
Ehe. Eh.
Akaja kupona hapo kwa hapa
Kapona hapo kwa papo.
hapa. Wakati kurudi hapo tarehe 1 amerudi Malawi, akaenda kufanya biashara, akapata wateja wengi sana, sababu mimi akapata wateja wengi.
Kafanikiwa sana. Huyo ni kaka yako sasa.
Mimi mwenyewe
Ni wewe. Alafu sasa ukawa hutaki kulipia kadi sasa.
akapata sasa nimekosea kweli.
Yesu akakufata mwenyewe.
Nimekosea, nimekufuata mwenyewe mimi hapo.
Hebu tumpigie Masai makofi makubwa popote ulipo.
Yes.
Asema alipona na uchumi ukafunguka, lakini kadi amekaa nayo ndani hataki kuileta. Mwanaume Yesu kamfata mwenyewe, hutaki kulipia kadi, ichukue, rudisha ngomeni.
Yes. Yes.
Kwa hiyo umeamua kuja nayo leo,
Nimeamua kuja kumkabidhi na mzigo wako yote na kadi yako
na kadi na mzigo na kila kitu.
na kila kitu. Naomba.
Na wewe leo Yesu anamaliza na matatizo yote na kila kitu.
Yes. Yote
Ruka juu, sema imeshakuwa tayari.
imeshakuwa tayari. Yes.
Ehe, mwingine
Baba kuhani, pana muujiza hapa.
Baba, kuna
mpisheni akaekae hapa mbele hapa, sije akarudi nayo manake wa Maasai.
Yes. Yes. Yes.
Yes.
Sema amina ya radi.
Amina.
Pamoja na kuambiwa alete, anaweza akarudi tena nayo.
Yes.
Kaa hapo mbele Maasai. Ehe, mwingine nani?
Baba kuhani, pana muujiza hapa.
Ndio.
Mama huyu anasema kwamba alikuwa anatokwa na uchafu sehemu za siri kwa mwezi mzima, ambapo kwa siku kila baada ya dakika 10 alikuwa anabadilisha matambara ambayo ya kuzuia uchafu mwezi mzima.
Ndio. Damu. Ehe.
Leo anashangaa amefika kwenye ibada hapa, anashangaa ule uchafu haujamtoka tena, hajabadilisha tena na amepona kabisa, yuko mzima.
Ehe. Kapona moja kwa moja baada ya maombi haya.
Ndio baba.
Unaitwa nani mama?
Naitwa Jennifer Kinumi.
Ndio, umekuwa unasumbuliwa na hilo tatizo la kutokwa na uchafu kwa muda gani?
Ili tatizo lilimpata baada ya kujenga nyumba tarehe 15 mwezi wa 3 nikawa nimehamia. Baada ya kufika tarehe 15 mwaka huu
Mwezi wa 3 mwaka huu. Manake mpaka sasa huu ni mwezi tunaelekea wa 6.
wa 5
Ina maana miezi mitatu uko na hilo tatizo.
Lakini baada ya kumaliza mwezi kwenye nyumba yangu ndo nikapatwa na hilo tatizo tena, uchafu mbaya kama makohozi.
Yaani sasa unatoka uchafu kama usaha hivi.
Kila dakika lazima nitoe.
Unatoa harufu mbaya.
Kila dakika.
Baada sasa ya maombi haya sasa hivi nini kimetokea?
Yaani baada ya kufika madhabahuni hapa tunaabudu, mimi nikasikia mkavu mpaka sasa hivi sijaenda hata kubadilisha.
Haujabadilisha, uko mkavu kabisa.
Niko mkavu.
Na ilikuwa sio kawaida.
Kila dakika 10 nilikuwa nabadilisha.
Yesu Kristo aliyekuponya kansa ya kizazi ataondoa na matatizo yote yaliyosalia na yasirudi
Yes. Yote tena.
tena
Tuendelee.
Kwani kuna
baba, kuna muujiza hapa.
Ehe.
Tunaye baba hapa kutoka Gairo.
Ndio.
Alikuwa anaumwa tumbo likimuwasha sana kwa muda wa miaka 3.
Ehe.
Huku hapa katikati ya uti wa mgongo kwa juu kama vile amepigiliwa msumari, na kwenye mbavu kama vile amepigiliwa msumari.
Ehe. Ndio. Ehe.
Ameenda hospitali kalazwa kwa muda wa mara 2, lakini ameitumia dawa bila kupata nafuu yoyote.
Ehe. Ndio.
Akatoa maamuzi lazima aje ngomeni.
Ehe.
Alipofika hapa, uliposema shika mahali panauma, akashika tumbo lake, akasikia baridi kali na penya kwenye tumbo, na huku akisikia tetemeko kwa mbali.
Ndio. Ehe. Ndio. Ehe.
Baadaye akajisikia yuko free, amepona.
Kapona moja kwa moja.
Tumbo lake limeachilia na amepona kabisa.
Hebu mpe mic, unaitwa nani?
Naitwa Helamu George.
Ndio, umesumbuliwa kwa muda gani?
Kwa miaka 3.
Miaka 3. Na ilikuwa ni nini tatizo?
Ilikuwa kifua na tumbo na hapo kwenye mgongo kulikuwa kama kuna msumari mmoja
Kama kuna msumari ambao unagongelewa pale, maumivu yanakuwa makali muda wote.
na kwenye na kwenye na kwa
Sasa nini kimetokea?
hapa sasa hivi najisikia vizuri.
Baada tu ya maombi unaona kila kitu kimeondoka.
Yes.
Najisikia
Na sasa hivi uko vizuri kabisa.
nilikuwa najisikia.
Yes.
Yesu aliyeondoa misumari katika mwili wako na mikuki ya kila aina, aondoe na matatizo yote yaliyosalia na yasirudi Ehe.
Yes. Ndio. Yes. Yote tena. Kwani kuna mama yuko hapa, amekuja na kaka yake.
Ndio. Ndio.
Kakaka alikuwa haongei.
Ehe.
Anasema tu ni ghafla alisikia kama kuna kisu kinachoma tumboni. Alafu akawa anaona watu wanamwambia kwamba unakufa wewe.
Ehe.
Baadaye kakako atafuata na dada yako atafuata.
Ndio.
Baada ya hapo akawa amekata kauli.
Ehe.
Sasa leo amembeba kuja hapa madhabahuni. Anasema wamekaa pale kwenye kiti maombi ya uponyaji wa papo kwa papo.
Ehe.
Anashangaa ghafla aliyekuwa haongei ghafla ameanza kuongea.
Ehe. Kafunguka.
Amefunguka.
Anaongea.
Anaongea.
Bubu anasema.
Ndio.
Mabubu wanasema, vipofu wanaona, viziwi wanasikia, wafu wanafufuka.
Yes.
Heri mtu yule asiye na mashaka na ngome ya Yesu Kristo aliye hai.
Yes.
Makofi mazuri kwa Yesu Kristo.
Amen.
Ndio, unaitwa nani?
Naitwa Salim Ali Mpombe.
Salim Ali.
Bubu ameongea.
Ongeza makofi pale ulipo.
Oho.
Umekumbwa na hiyo hali kwa muda gani sasa?
Hii hali ilikuwa inanitokea mara nyingi, lakini kwa siku ya jana usiku ilikuja kitu kama ncha kali ikanipiga tumboni na kichwani, nikawekwa kwenye mti mkubwa, nikaambiwa unakufa kidogo kidogo. Lakini baada ya hapo hata
Ukajiona umepelekwa kwenye mti mkubwa, alafu ukaambiwa unakufa kidogo kidogo,
alafu yule jamaa ananiambia alafu baadaye namuona huyu dada na kaka yangu anasema baada ya wewe atakufa huyu na huyu.
wakawa na kuonesha watakaofuata kuanzia
Basi baada ya hapo nikapata kauli, nikamwambia mke wangu niitie dada yangu na kaka yangu, kwa maana mimi nakaa Bunju, wao wanakaa Kibaha.
ndio ukawaita sasa.
Ndo akaja huyu akanipa mafuta kidogo ya hapa. Mimi sijagi huko na sina uzoefu hivyo, lakini nafikiri mpaka nilipofika hapa kama hivi naongea vizuri na tumbo silisikii tatizo lolote.
Ho.
Kila kitu kimepotea.
Wewe.
Kwa nini makofi yako ni ya kubahatisha?
Yes.
Piga makofi ya kutosha kwa Yesu Kristo aliye hai.
Amen.
Na wewe popote pale ulipo, pokea uponyaji wako na ufungulivu wa papo kwa papo.
Ndio. Amen.
Ruka juu, sema imeshakuwa tayari.
Imeshakuwa tayari.
Wale wanaotaka kukuua wewe na familia yako, huo msiba tunaurudisha kwao jioni hii hii.
Wote. Tangazo, tangazo, tangazo.
Tuwarudishie ama tuwaache hivyo hivyo?
Tuwarudishie.
Kuanzia sasa Yesu Kristo amekutakasa na kukuponya.
Amen.
Maradhi na kifo walichokileta kwenye familia tunakichukua na kuwarudishia wao wenyewe, na kisirudi tena.
Ehe. Aya, ya, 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 ya. Tena.
Na mtakapomaliza ibada, tutakapomaliza mtaniona, tutawatuma watumishi wafike pale nyumbani kwako ambako unapokaa, kwa sababu kuna kitu ambacho ndo kiko ndani ya nyumba ndo wanachokitumia.
Yes. Asante Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu.
Tunataka kukifyatua tuwarudishie wao wenyewe katika jina.
Asante Bwana Yesu.
Warudishiwe ama tuwaache hivyo hivyo?
Warudishiwe.
Ehe, mwingine ndio.
Baba kuhani, wakati kule mabubu wanaongea, huku kuna viziwi wanasikia.
Ehe, viziwi wanasikia.
Ehe.
Ehe, ndio.
Kuna binti hapa tangu mwaka 2016, takriban miaka 9 sasa, amekuwa anasumbuliwa na tatizo la nusu uziwi, kwa maana ya kwamba sikio moja alikuwa anasikia, lakini sikio jingine alikuwa hasikii kabisa tangu akiwa sekondari.
Ehe, ndio. Ehe, ehe, ndio. Ehe,
Leo wakati maombi ya ufungulivu na uponyaji wa papo kwa papo yanaendelea, alichukua hatua ya kiimani, akaweka mkono wake wa kuume kwenye sikio lake la kushoto.
ndio. Ehe, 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 ndio,
Ghafla akaanza kusikia joto kwenye sikio kama moto.
kama moto. Ehe, eh,
Kuanzia pale hapa tunapozungumza, anasikia kila kitu, yote mawili.
ehe, masikio yote mawili. Kwa nini unampunja Yesu makofi wewe?
Haleluya!
Makofi unataka ukapigie wapi? Piga makofi mazuri kwa Yesu sasa.
Oho!
Unaitwa nani?
Naitwa Christina.
Christina.
Ndiyo.
Hongera sana.
Asante.
Umesumbuliwa na hilo tatizo kwa muda gani?
Toka 2016 nilipoanza kidato cha kwanza.
Ulipoanza form 1 ndio mahali sasa ukawa umepata uziwi wa sikio moja.
Ndiyo. Ndiyo.
Kwa hiyo napokusikiliza ulikuwa unasikia kwa shida
Nasikia kwa sikio moja.
kwa muda mrefu.
Ndiyo.
Sasa nini kimetokea hapa sasa hivi?
Baada ya maombi nilidondoka nikasimama.
Ehe. Ehe.
Nilivyorudi pale kwenye kiti ukasema kila mtu mwenye shida basi ashike kwenye sehemu yake ambayo inamsumbua.
Kuna shida.
Ndio.
Ehe.
Basi mimi nikachukua hatua ya kiimani, nikashika sikio langu la upande wa kushoto.
Ndio. Ehe.
Nikasikia moto unapita kwenye Ndio.
Moto mkali. Ehe.
Baada ya hapo sikio langu limefunguka.
Limefunguka, yanasikia yote mawili.
Ndio.
Mpe Yesu makofi popote pale ulipo.
Oho!
Mpe vigelegele kama we ni mwanamke.
Sante
Piga minduzi kama we ni mwanaume.
wewe
Yesu Kristo aliyekuondolea uziwi akuondolee na matatizo yote yaliyosalia na yasirudi tena.
Amen. Amina.
tena.
Baba, pana muujiza mwingine hapa.
Ehe.
Huyu mama tangu amekuja Ngomeni ni siku ya 5 kwake.
Ndio.
Maana yake amesali ibada 5 tu.
Ehe.
Lakini katika ibada hizo 5 Yesu amemponya tatizo la miaka 12.
Ehe.
Alikuwa na uvimbe uliokuwa unakaa tumboni.
Unakaa tumboni.
Ndio.
Ehe.
Lakini uvimbe huu ulikuwa unatoka tumboni unakuja kwenye sehemu za siri za mbele.
Ehe.
Muda mwingine unakuja kwenye maungo yake tena sehemu za siri nyuma.
Ehe.
Kwa muda wa miaka 12.
Unahama hama.
Unahamahama.
Ndio.
Lakini baada ya maombi haya ya ufungulivu kusema kila mtu aguse mahala panapouma, ule uvimbe tumboni haupo, sehemu za siri pia haupo, amepona kabisa.
Ndio. Tumboni hamna. Hakuna. Umepotea.
Amen.
Hebu mshangilie Yesu kwa makofi, na kila tatizo lililokuja nalo Yesu alipoteze leo na lisirudi
Tena.
Ehe.
Baba, kuna muujiza hapa.
Ndio.
Tunaye mama hapa. Alipokuwa anaingia ndani ya nyumba yake, akakanyaga tego.
Ndio.
Mguu ukapigwa shoti.
Ehe.
Akawa hawezi kabisa kutembea.
Ndio.
Akakaa zaidi ya wiki moja.
Ehe.
Mguu hauwezi kutembea.
Ndio.
Akaamua kuja Ngomeni.
Ehe.
Kwa msaada wa bodaboda.
Ndio.
Alipofika hapa akabebwa na bodaboda kuingizwa ndani.
Ehe.
Uliposema shika mahali panauma, akashika mguu wake.
Ehe. Ndio. Ehe.
Ghafla akaona moto kutoka madhabahuni.
Ndio.
Ukapita kwenye mguu wake.
Ehe.
Kama kitu kikachomoka.
Ndio.
Mguu ukanyoka.
Ehe.
Anaweza kutembea sasa.
Sasa anatembea.
Anatembea.
Wewe piga makofi ya kutosha kwa Yesu Kristo aliye hai. Unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Roda.
Unaitwa?
Roda Richard.
Roda. Umesumbuliwa kwa muda gani?
Kwa wiki moja.
Ukiwa unapata maumivu.
Yaani ikiwa siwezi hata kunyanyuka.
Hata kunyanyuka.
Nimekuja leo nahangaika kutembea mpaka nikabebwa na bodaboda.
Mpaka umeletwa na bodaboda.
Wakati babu anasema nyanyuka nani mrukeruke, siwezi.
Ehe.
Baadaye nikaanza kunyanyuka na kuruka, ukaachia moja kwa moja.
Sasa hivi baada ya maombi umenyanyuka na kuruka na magonjwa yameachia.
Mzima baba.
Makofi makubwa kwa Yesu Kristo, na maadui zako wote watakuachia na matatizo hayatarudi.
Kuhani, kuna muujiza uko hapa.
Ehe.
Kuna mama yuko hapa.
Ehe.
Ametokea maeneo ya Tabata.
Ndio.
Anaitwa Hadija Juma.
Ndio.
Mama huyu alitoka nyumbani kwake.
Ehe.
Akawa anaelekea hospitalini.
Ndio.
Amefika hospitalini.
Ehe.
Anasumbuliwa na mguu na una maumivu makali.
Ehe.
Hata kutembea akawa hawezi.
Ndio.
Kufika hospitalini, dokta akamwambia apige x-ray.
Ehe.
Baada ya kuingia kwenye zile mashine, dokta alivyosoma kile kipimo akasema hakuna tatizo lolote.
Ehe. Eh.
Lakini baada ya hapo huyu mama akapata ujumbe kuwa ipo ngome ya Yesu.
Ehe.
Ndio inaweza kushughulikia haya matatizo yote yaliyoko katika mwili wako.
Ndio.
Akachukua hatua ya kuja ngomeni.
Ehe.
Hivi tunavyozungumza, yuko hapa na vipimo vyake.
Eh. Ehe.
Na mama huyu ni mzima kabisa.
Kapona moja kwa moja.
Hata yeye mwenyewe anajishangaa hapa alipo.
Unaitwa nani mama?
Hadija Juma.
Hadija Juma, umekuwa unasumbuliwa na nini?
Goti nilikuwa nasumbuliwa kama wiki tatu.
Kulikuwa na kusumbua kwa namna gani? Maumivu ama ni uvimbe?
Yaani uvimbe kwa juu, nilikuwa siwezi kuchuchumaa wala yani kukaa kunyoosha miguu ni shida.
Sasa nini Yesu amekifanya baada ya maombi haya?
Yaani baada ya maombi ya ufungulivu nilijikuta nimeanguka, nikabebwa, nikajikuta niko hapa mbele tu nimekaa.
Ehe. Eh.
Sasa baada ya kushtuka ndo nikajikuta nimefungwa fungwa vitambaa vile, nikanyanyuka baada ya kusema kwamba ushike sehemu ile inayouma, na mimi nikagusa goti langu, Nikaielekeza imani yangu kwa Yesu, namshukuru Mungu. Kwa kweli nilikuwa siwezi kukunja goti, lakini kwa sasa naweza kukunja. Na pressure yamepotea, na pressure ilikuwa juu sana mpaka daktari alishangaa.
Maumivu yamepotea, uvimbe umepotea,
Uvimbe hamna sasa hivi, na pressure ilikuwa juu sana mpaka daktari alikuwa anashangaa, ananiuliza una shida gani?
na presha nayo ilikuwa juu,
Nikamwambia mimi sina shida yoyote. Akaniambia na uzito wako ni mkubwa sana, una kilo 80. Na mimi katika maisha yangu sijawahi kufikisha hizo kilo. Kwa hiyo sasa hivi nimepelekwa hii maabara hapa Temboni, nimepimwa pressure yangu iko sawa.
imerudi sawa sawa.
Iko sawa.
Unachelewa, unatafuta ugomvi na Yesu Kristo. Piga makofi. Yeye aponyaye dabo dabo ashughulikie matatizo yako yote na yasirudi tena.
Baba kuhani, pana muujiza hapa.
Ndio?
Pana mama anasema tangu mwaka 2014 alikuwa na mapingili za mgongo zilishikamana pamoja na mshipa wa mgongo, ambapo kutembea kwake ni kama yule mtoto mchanga ambaye anateta kutembea.
Ndio. Ehe. Ndio.
Sasa akitingwa, akibanwa, kliniki yake ni Muhimbili. Hata palipo ametoka Muhimbili.
Ametokea Muhimbili.
Akasema leo lazima niende kwa Kuhani Musa.
Ehe.
Amefika hapa leo, uliposema kila mtu aguse panapomuuma, anashangaa mgongo umeachia, pingili zimeachia, anainama na kuinuka na kutembea bila shida, bila tatizo yoyote baba.
Ndio. Mgongo umeachia. Zimeachia. Ehe. Ehe. Bila tatizo. Kwa nini unachelewa kumpa Yesu utukufu kwa makofi makubwa?
Yes.
Utajichelewesha na wewe Yesu kukamilisha yale aliyoanzisha kwenye maisha yako.
Yes.
Yesu Kristo aliyekuponya pingili za mgongo, aliyeponya magoti, aliyeponya na kuondoa maumivu na matatizo yote kwenye mwili wako, nayo matatizo ya presha, amalize na matatizo yote yaliyosalia na yasirudi
Ndio. Amina baba. Yote. Ndio. Amina. Tena. Baba, pana muujiza mwingine hapa.
Ehe.
Pana dada amesema ni miaka sasa 15 anaumwa bawasiri.
Ndio.
Bawasiri ilimsumbua miaka 15.
Ndio.
Lakini maombi ya Jumanne ulipokuwa unasema kila mtu aguse panapomuuma, akaona kama kuna kitu kinatoka sehemu ya haja kubwa.
Ehe. Ehe. Ehe.
Akaenda uani kuangalia nini kinatoka.
Ehe.
Akashangaa hamna kitu. Ila akaona ule uharibifu wa sehemu za haja kubwa umefutika, amepona, yuko mzima.
Kapona moja kwa moja.
Kwa miaka 15.
Makofi makubwa tena kwa Yesu popote pale ulipo.
Oh yes.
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 Asante Bwana.
Baba, pana muujiza mwingine hapa.
Ehe.
Huyu dada anasema ametokea mkoa wa Tanga, amesumbuliwa na nyonga, presha pamoja na sukari kwa miaka 6.
Ehe. Ndio.
Lakini tangu alipoingia hapa ibadani na maombi haya ya ufungulivu, alikuwa anapata maumivu makali sana ya nyonga kwa miaka 6.
Ndio. Ehe.
Lakini baada ya maombi yale maumivu yameisha, na kama watu wanavyomuona hata mtoto pia ameweza kumbeba yeye mwenyewe hapa.
Ehe. Ehe.
Yule nyonga yote Yesu ameinyamazisha.
Ameponya kila magonjwa.
Amen.
Na sasa ni mzima.
Amen.
Yesu aliyemponya maumivu ya nyonga aondoe na matatizo yaliyosalia na yasirudi
Asante Bwana. Tena. Yes.
Kuhani, kuna muujiza mwingine huko hapa.
Ehe.
Wakati Yesu anashughulikia nyonga, kuna mama mwingine hapa alikuwa na tatizo hilo hilo.
Ehe.
Ameteswa na nyonga, na pia kuna kitu kilikuwa kinatembea kama kinanyofoa nyama zake.
Ndio.
Lakini pindi tu maombi yamefanyika, huyu mama sasa hivi anashangaa kwa huyu ni Yesu aina gani?
Ehe.
Sina kidonge nilichomeza, wala sina sindano niliyochomwa.
Ndio. Ehe.
Mbona ni mzima kabisa?
Ndio.
Ndio maana anakutizama hapa, hapati majibu.
Hapati majibu.
Hapati.
Yesu ndiye aliyemponya na kumaliza matatizo hayo.
Asante Bwana.
Na atamaliza na yote yaliyosalia.
Asante.
Hayatarudi
tena. Baba Kuhani, Kuna muujiza huku.
Naam. Ndio.
Kuna mama amesumbuliwa na stroke muda wa miezi 2.
Stroke.
Ndio.
Ehe.
Na ilianzia mkono wake wa kulia.
Ndio.
Ghafla tu akiwa amelala. Alafu ikakimbilia kwenye miguu yake yote miwili.
Akawa ameparalyze.
Ameparalyze sasa.
Ehe.
Tatizo hili lilimpelekea kushindwa kufanya shughuli zake za kila siku.
Ndio.
Na hata ilikuwa wakati wa kutembea, ni mtu ambaye alikuwa anatumia msaada wa vitu, aidha kushika ukuta, kushika meza na viti.
Ehe.
Lakini baadaye akawa hawezi kabisa kukaa wala kusimama.
Akawa tu ni mtu wa kulala.
Kabisa kabisa.
Ehe.
Baada ya maombezi hapa ya ufungulivu na uponyaji wa papo kwa papo, mama huyu tunapoongea, tunapozungumza hapa, tunapomhoji, kama vile TV yetu inavyomulika, mama huyu amesimama kwa miguu yake mwenyewe, miwili,
Ndio. Ehe. Ehe. Anatembea kwa miguu yake mwenyewe. Stroke imepotea,
imeondoka kabisa.
maumivu yamepotea, ni mzima kabisa.
Yes. Yamepotea kabisa, mzima kama tunavyomuona.
Kwa nini mikono yako inakuwa ni wasiwasi?
Haleluya.
Unaweza kuona anajaribu.
Yes.
Hebu tembea mama.
Yes.
Oh, vizuri sana.
Sante Bwana. Yes. Sante Bwana Yesu.
Ongeza makofi makubwa kwa Yesu popote pale ulipo.
Sante Bwana. Oh.
Unaitwa nani mama?
Yes.
Unaitwa nani?
Christina Mwita.
Stella Christina Mwita.
Christina Mwita. Ndiyo.
Ni nini ambacho kilitokea?
Nililala mchana nikaamka mkono wangu umekufa ganzi.
Ehe.
Baada ya hapo ikahamia miguuni.
Ikahamia na miguu yote na yenyewe ikafa ganzi.
Ndiyo. Ndiyo.
Maanake ikawa ni stroke sasa.
Ndiyo.
Ehe.
Ikafika hatua maumivu yanabadilika mchana usiku, msipati usingizi, maumivu makali, vitu kama vinachoma misumari.
Ehe.
Hata ikafika hatua hadi ile hata kuruka siwezi. Mpaka leo nilikuwa siwezi kuruka wala hata kukimbia kipindi nimeingia kwenye maombi ya ufungulivu.
Ehe.
Lakini baada ya ibada, baada ya kujikuta nimeanguka, nimepelekwa imani, nilivyorudi, ulivyosema ruka juu, nikaruka, nikajikuta nimepata nguvu ya kuruka.
Ehe.
Mpaka sasa hivi hivi.
Kila kiungo ganzi zimepotea kila mahali.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo. Hata vidole vyangu vilikuwa havitembei chini.
Eh.
Nilikuwa natembelea huku upande huu, vidole vilikuwa havifanyi kazi.
Sasa hivi umepona kabisa.
Nimepona, namshukuru Yesu.
Hebu tumpigie Yesu makofi ambayo ni mazuri.
Sante Bwana Yesu.
Ongeza na vigelegele ambavyo ni vikubwa popote pale ulipo.
Sante Bwana Yesu.
Baba, kuna muujiza huko hapa.
Ehe.
Mtenda miujiza sasa yuko Iringa.
Ehe.
Yapo mambo makubwa yanaendelea kushughulika kule Iringa.
Ho.
Iringa.
Iringa baba.
Ehe.
Anasema Bwana Yesu Kristo atukuzwe. Kwa majina anaitwa Lina Michael kutoka Iringa.
Ehe.
Nilikuwa nimepata stroke ya miguu, ilifika mahala nikashindwa kutembea.
Eh. Ndio.
Kiufupi nilikuwa natembelea baiskeli.
Ehe.
Baada ya maombi, amina, namshukuru Mungu natembea.
Wheelchair sasa. Ehe. Kaacha wheelchair.
Sasa hivi anatembea.
Oho.
Anatembea mwenyewe.
Amina.
Mwenyewe.
Kwa nini makofi ni ya kusuasua?
Wewe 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 wewe.
Yes, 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 yes.
Ho. Ho.
Yesu Kristo aliyemwondolea ulemavu aondoe na matatizo yaliyosalia na yasirudi tena.
Yesu. Amen.
Ehe.
Wakati huo Yesu yuko Kenya sasa hivi.
Kenya, tuwapigie Kenya makofi mazuri.
Amina.
Hallelujah.
Ehe.
Anasema Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Ndio.
Anaitwa Zawadi Wimba kutoka Kenya.
Eh.
Nilisumbuliwa na nyonga kwa muda mrefu sana, na leo sikuamka kabisa, ila baada ya maombi sasa hivi nasimama na mpaka nashangaa.
Ndio. Ehe. Eh. Ehe. Nyonga imepona, anatembea mwenyewe.
Amina sana, anatembea kabisa.
Oho.
Pigie Yesu makofi na kila kitu kwenye maisha yake kisimame kuanzia sasa, kilichokuwa kimeanguka.
Sante Bwana Yesu. Yes.
Ehe.
Mwingine anasema Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Ndio.
Anasema kwa zaidi nimeumwa kwa zaidi ya miaka 6 katika mshono wangu wa kupasuliwa ugonjwa wa henia.
Ehe. Ehe.
Baada ya amri ya kuhani kugusa mahali panapouma, ilikuwa inawaka moto sana, na cha ajabu sasa hivi hakuna moto tena.
Ndio. Ehe. Eh. Ehe.
Yesu ni mkuu na ataendelea kuwa mkuu milele na milele.
Kapona moja kwa moja.
Amepona kabisa.
Amen.
Pigie Yesu makofi mengine mazuri zaidi.
Sante Bwana Yesu.
Mwingine anasema kwa majina anaitwa Saidi Juma.
Ehe.
Anasema namshukuru Mungu wa madhabahu hii kwa kunitendea.
Ehe.
Nilikuwa sipati kazi kwa muda wa miaka 10, na sasa hivi baada ya maombi tu nimepigiwa simu ya kazi.
Ehe. Eh. Moja kwa moja.
Wewe, wewe.
Sasa hivi.
Sielewi kwa nini umeketi kwenye kiti chako mpaka sasa.
Oh, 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 oh.
Inuka, mpe Yesu makofi ya heshima
Yeah.
na vigelegele vikubwa.
Sante Bwana. Oh.
Yesu Kristo akukumbuke na wewe kwenye eneo la kiuchumi, amalize matatizo yote yaliyosalia na yasirudi. Ehe.
Mwingine amesema anaitwa Levidia kutoka Bukoba.
Ndio.
Anasema nilikuwa sisikii na sioni vizuri, lakini sasa hivi naona vizuri Na natembea kabisa, nasikia miguu yangu imefunguliwa kabisa.
Eh. Ehe. Makofi mazuri kwa Yesu popote ulipo.
Ho!
Ehe.
Yes. Kuna muujiza mwingine kwenye simu hapa.
Ehe.
Ana msomaji anapelekewa pale ili aweze kututaarifu kilichojiri kwani.
Ehe.
Na tayari amepata.
Amina. Huyu anasema Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Ndio.
Nilijiungamanisha na YouTube, anaitwa David.
YouTube.
Amina.
Ehe.
Anasema mke wangu mimba ilipitiliza.
Ehe.
Na kesho asubuhi alitakiwa apasuliwe.
Ehe.
Lakini sasa hivi ninapoongea, nimeitwa na nesi.
Ehe.
Mke wangu kajifungua salama kabisa.
Moja kwa moja.
Wewe, bila upasuaji wewe. Oho. Ay.
Nzuri kwa Yesu popote pale ulipo.
Amen.
Nitaomba kwa hizi dakika chache wale wanaojisalimisha kutoka kwenye chama cha uchawi na kubadilishwa kwa kujitoa moja kwa moja wakimbie hapa mbele.
Amen. Amina. Amen. Yes.
Na hao ni Catherine Dennis.